2019.
Tumekaribia nyumbani.
Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Hapana, niko hapa lakini nafikiri ninasikia zaidi sauti ya huyu mtangazaji mwenza. Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Mungu awabariki sana kwa namna ya kipekee. Tuwakaribisheni tena katika vipindi vya leo, tukiwa tunaingia katika siku nyingine tena katika mfululizo wa mikutano yetu ya Tumekaribia Nyumbani. Kumbuka unaendelea kutupata vizuri sana, vizuri sana, moja kwa moja kutokea hapa Mbeya, kanisa la Waadventista wa Sabato Ikulu. Awali ya yote, tupende kuwashukuru Star Religion makao makuu pale Mwanza kwa kutuunganisha moja kwa moja kutokea hapa.
Naam, lakini bila kusahau ya kwamba tuna wadhamini ambao wanaendelea kutufadhili katika mahubiri haya. Kwanza tuna kanisa la Waadventista wa Sabato Nyanda za Juu Kusini, Southern Highlands Conference. Mungu awabariki. Lakini bila kusahau tuna chama cha ATAPE Nyanda za Juu Kusini. Kumbuka ya kwamba chama hiki ni chama cha wanataaluma na wajasiriamali ndani ya kanisa. Lakini kipekee Joel, natamani kuzileta salamu hizi kutoka kwa katibu wa chama hiki cha ATAPE Taifa, ndugu James Labani.
Amen.
Tunasema ya kwamba Mungu akubariki sana.
Amen. Amen. Amina, amina. Pamoja na hayo, tunapenda pia kuwashukuru shule ya Waadventista wa Sabato ya msingi kutoka hapa Mbeya, Mbeya Adventist Primary School. Wadhamini wetu hawa sambamba wakiwa na Mbeya Adventist Secondary School, shule ya Kiadventista hii kutokea hapa Nyanda za Juu Kusini. Baadaye kidogo tutakuja kukuambia habari kemkem kama tulivyoahidi jana kuhusiana na shule hizi, lakini kwa kifupi wao pia ni wadhamini wetu. Tunaendelea kutoa shukrani za pekee kwa mwanaATAPE mmoja mmoja kutokea Nyanda za Juu Kusini, lakini na Tanzania. Tunafahamu ya kwamba kuna nafasi kubwa ambayo unaifanya kuhakikisha kwamba mikutano hii inakwenda. Kumbuka kukuletea matangazo haya ni sisi hapa mbele yenu. Mimi ni Joel Wanguba na dada hapa
Evelyn Bigabo
nyuma ya kamera tunao waongozaji wetu, yuko kiongozi mkuu Godlisten Kitomari, lakini pia akiwa na mchangajaji picha yeye ni Yohana Benjamin, lakini tunaye mpiga picha wetu
ambaye anaitwa Paul Masa. Paul Masa.
Tunaendelea kutoa shukrani za pekee, unaendelea kutufuatilia pamoja nasi, wako tunaotangaza pamoja nao kwa namna ya lugha ya alama na ishara, hivyo yuko dada Rosie, lakini pia dada Namsifu. Wote Mungu aendelee kuwabariki. Tunaingia katika kipindi sasa cha kwanza.
Naam, lakini tuwakumbushe kwamba tuna vipindi. Joel amesema mambo ni kem kem, kwa maana mambo ni mengi. Nakumbuka ya kwamba tuna mfululizo wa vipindi vitatu. Tunaanza na kipindi cha ujasiriamali, lakini kikifuata kipindi cha ndoa na familia, bila kusahau hotuba ambazo ni maandiko ya neno la Mungu, yaani Biblia. Kwa hivyo usikose, endelea kutufuatilia.
Na leo Mama Tuli Musiani anakuja kwetu tena kwa somo zuri sana ambalo linasema mjasiriamali halisi. Mjasiriamali halisi ni nani huyo? Kabla hajasimama tunaileta kwenu kwaya. Ni kwaya gani hii?
Hii ni kwaya kutoka Nsalaga.
Naam, naam.
Inajiita Nsalaga lakini inatokea maeneo pia yanayoitwa Nsalaga, na ni maeneo ambayo yanapatikana hapa jijini Mbeya.
Naam, naam.
Lakini pia wanakuja na wimbo mzuri, wanatuambia nchi nzuri. Hebu sikiliza wimbo huu ili uendelee kubarikiwa.
Naam, tunapoanza vipindi hivi tunamleta kwenu
Tunamleta kwenu mchungaji, tunamleta kwenu Bariki Kinyagola. Huyu anatokea kanisa la Mtoni SDA Church hapa jijini Mbeya. Atatubariki kwa ombi la ufunguzi. Ndugu Bariki, karibu.
Basi kwa hekima watu wote tuinamishe nyuso tupate kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa wema wako. Umetulinda siku zote za maisha yetu mpaka masaa haya. Hebu Baba, tunakualika tena katika mfululizo wetu wa vipindi vya mkutano wa Tumekaribia Nyumbani. Tunasihi ukawe pamoja nasi. Nena nasi kupitia Roho yako Mtakatifu. Mtumie mtumishi wako aguse mioyo yetu. Katika kipindi hiki Baba cha ujasiriamali, tunasihi umuongoze, anene, aguse maisha yetu, hatimaye tukatendee kazi.
Bariki mkutano huu, bariki watu wako, wabariki pia wale wote ambao wako kwenye vituo vyao. Unene nao kupitia Roho wako Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Mbeya 2019. Mbeya 2019. Habari za jioni. Kwa kwanza kipindi chetu napenda kusoma swali ambalo liko mbele yangu na nitalijibu swali ndipo tuendelee na mambo mengine. Mimi naitwa Esther, nakaa kwa kaka yangu na mimi ni mjasiriamali na nimefanya biashara, nimeendelea vizuri. Je, kwa mimi msichana ni jambo zuri kujitegemea wakati mimi ni mtoto wa kike? Je, hilo ni jambo sahihi? Kwanza nikupongeze Esther kwa sababu umeonyesha kwamba we ni mjasiriamali na umeendelea vizuri, hongera sana. Sasa kuhusu swali lako halina jibu la moja kwa moja. Unakaa na kaka yako, lakini nina maswali na mimi. Kaka yako ameoa au hajaoa? Ana watoto? Hana watoto? Nyumba yake kubwa kiasi gani? Unaweza ukawa unakaa na kaka yako ameoa, wana chumba kimoja. Kwa hiyo wewe uko pale unakaa sebuleni na walikuhifadhi kwa sababu hawakuwa na jinsi. Kwa hiyo inabidi uhame. Lakini kama una kaka yako ana nyumba kubwa, Ana chumba cha wageni, ana chumba cha watoto wake, na chumba chako kiko pale. Kwa nini uhame kwa kakako? Endelea kuishi na kakako. Lakini vile vile kuna mahusiano. Hutaki mahusiano na kakako yavunjike au na wifi yako. Kwa hiyo unaweza ukaangalia. Kwa hiyo mimi nakuambia tu Esther kwamba tumia busara zako uone kama itakuwa vyema kuhama basi unahama, lakini kama itakuwa vyema kubaki unabaki, unaendelea kuishi na kaka yako. Huenda we ni msaada mkubwa, unawasaidia shangazi zako kuwafundisha neno la Mungu, kuwapeleka shule. Kwa hiyo utabaki. Lakini kama unaona kwamba pamekuwa padogo pafinyu, basi waachie nafasi wanafamilia waendelee. Asante sana Esther, ubarikiwe. Siku ya leo tutakuwa na mgeni wetu, lakini kabla ya mgeni tutapitia kidogo yale mambo ya jana. Kuna mambo muhimu ambayo inatakiwa tuiangalie kwa haraka haraka. Mtu anaweza kukupa wazo fulani kwamba fanya hiki na hiki na hiki, lakini ukawa na mawazo hasi. Tunapokuwa na mawazo hasi na maana gani? Unajua, mtu unapoenda kutaka ushauri kwa mtu, usitegemee kwamba huyo mtu lazima ufanane naye au ulingane naye. Watu wengi unakuta mtu anampa ushauri anasema, kwani angekuwa yeye angefanya hivyo? Hapo tayari tukumbuke kwamba tumeshajifunza kwamba usijilinganishe na mtu yeyote. Unapokuwa unapata wazo, unapewa ushauri, kaa utafakari ule ushauri, uone ni namna gani unaweza kukusaidia. Kwa hiyo hilo lilikuwa tu kuwakumbusha kwamba maisha ya mtu, kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo unapopata ushauri usianze kujilinganisha, usianze kuona kwamba mbona yeye hafanyi hicho. Hapana, yeye ni yeye, wewe ni wewe. Alafu unapopewa elimu, elimu nayo izingatie. Mara nyingi kunakuwa na elimu zinatolewa hata makanisani mwetu au sehemu mbalimbali, lakini unakuta mtu elimu imetolewa, mtu haifanyii kazi, inapita tu. Mwaka mwingine elimu inatolewa, inapita tu. Kwa hiyo unapopata elimu ya aina yoyote ile, ifanyie kazi, kwa sababu hiyo elimu ni fursa, ndio itakubadilisha. Kuna vitu ambavyo tumepewa bure, inabidi tuvithamini jamani. Vitu tulivyopewa bure tuvithamini. Muda tumepewa bure kabisa. Kwa hiyo unapokuwa umepewa ule muda, usione kwamba ni kitu hakina thamani. Ni kitu kina thamani sana, kwa sababu hauwezi ukaurudisha nyuma. Kwa hiyo kila dakika yako iwekee thamani na usipoteze bure. Kwa hiyo tulishasema jana kwamba muda ni mtaji mmoja mzuri sana. Kwa hiyo na tumeupewa bure na kila mtu amegaiwa sawa. Kwa hiyo tuweze kuchukulia hilo na tusipoteze hata sekunde moja. Na vile vile tukaona kwamba uadilifu na uaminifu nao ni chaguzi la mtu. Hakuna mtu anayekuchagulia kwamba useme uongo au uwe mwadilifu. Ni wewe kuamua. Kwa hiyo nacho hicho kitu tumepewa sawa. Kwa hiyo ni wewe maamuzi yako kuona kwamba basi mimi nitakuwa mwadilifu au mimi nitakuwa tu mtu wa kudanganya. Lakini kama tuna safari ya mbinguni, ni bora tuwe waadilifu na tuwe waaminifu. Sasa jioni ya leo nitakuwa na mgeni wangu kijana mmoja ambaye tutakuwa pamoja hapa. Karibu Agano, tuweze kushirikiana kidogo, watu waweze kukusikia na tutabarikiwa. Hujambo? Marahaba.
Habari za mkutano.
Nzuri kabisa. Habari za nyumbani? Karibu ukae. Naona umefika hapa leo, nafurahi sana.
Asante.
Ndiyo. Labda kwa majina, kuna watu wanakusikiliza, watu wengi sana hapa studio na huko nje. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Agano Mbilinyi.
Ndiyo, Agano Mbilinyi.
Mimi hapa nimekuita kwa sababu ya kitu kimoja tu. Nimekuona una bidii sana, una biashara, una magari, lakini umri wako nauona ni mdogo. Hebu jaribu kutuambia ile biashara ni ya nani?
Biashara ni ya kwangu.
Biashara ni ya kwako. Uliipataje hiyo biashara? Ulianzaje?
Biashara ambayo ninayo, nilianza mtaji niliupata kutoka kwa ndugu yangu ambaye nilikuwa namsaidia kufanya kazi. Baada ya kumaliza ule muda kufanya kazi, ujira wake akanipa mtaji.
Amina. Mnasemaje jamani? Hebu tujaribu kujua zaidi. Huyo ndugu yako ulimfanyia kazi kwa muda gani?
Ndugu yangu nilimfanyia kazi kwa muda wa miaka 5.
Kwa muda wa miaka 5. Jamani, alimfanyia kazi ndugu yake kwa muda wa miaka 5. Hebu niulize maswali kidogo tu. Katika huo muda wa miaka 5, tuseme labda kwa mfano, mlikuwa unaamka saa ngapi pale nyumbani?
Tulikuwa tunaamka saa 12. Ndio, yani kuamka ni kabla ya saa 12, muda wa kwenda kazini saa 12.
Kwa hiyo mlikuwa mnaamka kabla ya saa 12 na muda wa kwenda kazini saa 12.
Ndio.
Na kazi mnamaliza saa ngapi?
Kazi tunamaliza saa 12 jioni.
Saa 12 jioni. Kwa hiyo mlikuwa mnafanya masaa mangapi?
Tulikuwa tunafanya masaa wastani masaa 10.
Wastani wa masaa 10. Kwa sababu saa 12 mpaka saa 12 ni masaa 12. Kwa hiyo inakuwepo labda muda wa kupumzika.
Ndio.
Kwa hiyo wastani masaa 10.
Ndio.
Kwa hiyo umefanya masaa 10 kwa muda wa siku, ulikuwa unafanya siku ngapi kwa wiki?
Nilikuwa nafanya kwa muda wa siku 6.
Kwa hiyo anafanya kazi siku 6 na masaa 10 kwa miaka 5. Na katika kipindi hicho uliwahi labda kukorofishana na kaka yako, labda vitu vimepotea, hela imepotea, au kuna mashaka fulani?
Kwa muda wa miaka hii yote tulifanya na ndugu yangu kwa uaminifu kabisa, na vitu ambavyo vilikuwa vinapotea vilikuwa vipotei kwenye mikono yangu. Huenda hata muda mwingine vinapotea kwa, yani vinapotea pale pale ofisini kwa kutokuwa tu sisi wote tukiwa wote kutokuwa makini. Kwa hiyo mnaweza pale mkaibiwa, ila sio kwa njia nyingine yoyote, au kusema labda nifanye ujanja ujanja au nimwibie kakaangu. Hapana, haikuwa hivyo. Tuliishi kwa upendo, tuliishi naye vizuri kabisa, na ninavyoendelea kuishi pale alikuwa ananipa kama semina, ananipa elimu. Kwa hiyo namshukuru sana ndugu yangu kwa hilo.
Amina. Alikuwa anakupa elimu gani? Tusaidie na sisi.
Alikuwa ananishirikisha jinsi ya uendeshaji wa biashara, kusema kitu fulani tunatakiwa kufanya hivi, tunanunua hivi, tunauza hivi, faida yake ni hivi, na matumizi yake ni kulingana na faida uliyoipata. Kwa hiyo faida haiwezi kuzidi matumizi.
Amina, amina. Hiyo ni point moja kubwa sana. Mapato na matumizi. Kesho tutajifunza hiyo kwa undani. Lakini ameshaongea Agano kwamba alikuwa anasema mapato ni haya, matumizi lazima yawe chini ya ile faida ambayo umepata. Hilo ni jambo la msingi sana. Kakako amekwambia kitu cha msingi sana. Na mpaka sasa hivi biashara yako umefanya kwa muda gani?
Mpaka sasa hivi biashara yangu nimefanya kwa muda wa miaka 4.
Miaka 4.
Ndio.
Na umeweza kununua magari mawili. Maana nakuona unaendesha magari mawili haya, kubwa na dogo, au sio?
Ndio, namshukuru Mungu kwa sababu kabla sijaanza haya yote, wakati kakangu ananikabidhi hivi vitu ananikabidhi mtaji, nilimuomba pia Mungu kusema kwa hiki kikiwa kikubwa au kidogo, Mungu naomba nisaidie. Na ninaamini Mungu amenisaidia na ndio maana na perform.
Amina. Asante sana Agano. Labda naweza kuambia tu wote mnaonisikiliza na mlioko hapa kwamba huyu kijana nimemfahamu muda si mrefu sana, lakini nilimwona ni wa tofauti kwa sababu kwanza anajituma sana katika kazi mbalimbali, unakuta yuko mstari wa mbele na anafanya kazi ya Mungu kwa bidii. Lakini vile vile nilivyomtembelea kwenye duka lake nikashangaa anagawa vitabu bure kwa watu, anawafundisha neno la Mungu. Nikavutiwa sana, na ndio maana nikaona aje hapa aweze kuwa mfano kwa wengine. Unasemaje kwa vijana wenzako wanaokusikiliza?
Kwa vijana wenzangu na washauri, tusipende kukata tamaa, na kila jambo tunalopendekeza kulifanya tujaribu kumshirikisha Mungu, Na tuombe ushauri kwa watu waliofanikiwa. Tusiombe ushauri kwa watu ambao wamefeli. Kwa hiyo ukiomba ushauri kwa mtu aliyefeli na wewe utafeli. Kwa hiyo jitahidi kuomba ushauri kwa mtu aliyefanikiwa na wewe utafanikiwa zaidi. Kwa hiyo na tujitahidi tusikate tamaa, tuwe wavumilivu. Kuna wakati mwingine biashara inaweza ikawa ngumu, lakini jitahidi kuwa mvumilivu. Alafu usichanganye changanye mawazo. Yaani mtu anaweza kuambia sasa hivi kitu fulani kina faida sana, alafu tena kwa wakati tena mwingine ukasikia tena kitu kingine kina faida zaidi. Kwa hiyo hebu jitahidi kuulinda ule mtaji wako. Je, unaweza kugawanya sehemu zozote mbili? Kama mtaji wako ni mdogo, hebu nenda na kitu kimoja chenye uhakika zaidi. Kwa hiyo usiwe na tamaa na kitu ambacho huwezi kukifanya.
Asante sana Agano, Mungu akubariki sana.
Asante.
Nashukuru kwa muda wako, nashukuru kwa kujitoa ili kuweza kuwa msaada kwa vijana wengine. Mungu akubariki.
Asante sana.
Asante.
Mungu akutumie vizuri, na tunashukuru pia kwa kutuletea hizi semina. Tunaomba na waomba vijana wenzangu ambao wananitazama na vijana wenzangu ambao wananisikiliza kwenye vyombo vya habari kama redio, tujitahidi kufanya kazi, tusibaki tumekaa nyumbani pasipo kufanya kitu chochote tukitegemea wazazi wetu. Wazazi wetu kuna muda hivyo vitu walivyovitafuta walivitafuta kwa ajili yao wao wenyewe, hawakutafutia kwa ajili yako wewe. Wewe umeshakuwa sasa hivi, nenda na wewe kajenge mji wako ambao utafanya kile unachokipenda kwa uhuru zaidi. Kwa hiyo tusitegemee sana kukaa nyumbani, bali tufanye kazi sisi wenyewe tungali vijana kabla muda haujaisha.
Amina. Amina sana. Asante. Barikiwe. Sasa tunaendelea na somo letu. Kesho tutakuwa tunajikumbusha mambo yote tuliyojifunza kwa muda wa siku 6, hasa misingi ile ya kuwa mjasiriamali halisi. Unajua kitu cha msingi, ukishajua misingi utaenda vizuri katika biashara aina yoyote ile, katika maisha aina yoyote ile. Lakini kama unakosa misingi, unakuwa huelewi kwamba hiki ni hiki, hiki ni hiki, mambo yaliyo juu unayaweka chini, ya chini unaweka juu, ndio hapo kunakuwa na mchanganyiko mbaya. Lakini tutajitahidi sana kwamba tuweze kwenda taratibu, tuyapitie mambo yote, misingi yote ambayo inatakiwa mjasiriamali halisi awe nayo. Endapo nataka kuwa mjasiriamali halisi, huwezi kutetereka katika kazi ya aina yoyote. Utaifanya kwa bidii na utaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi naona twende tu na haya mambo ambayo tumeongea, haya mambo ambayo kijana wetu ameongea. Nimependezwa sana na lile jambo moja ambalo alikuwa anafundishwa na kaka yake, kwamba usikubali kuwa na matumizi makubwa kuliko mapato. Na shida kubwa ni kwamba watu wengi tunakuwa na matumizi makubwa kuliko mapato. Ndio maana tunakuwa tunakopa, ndio maana tunakuwa tunatapeli, ndio maana tunakuwa tunadalalia. Ni kwa sababu tu haturidhiki na kile kidogo tulicho nacho, tunataka zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo vile vile ametuambia kwamba yeye alikuwa anafanya kazi wastani wa saa 10. Na kama mnakumbuka katika masomo haya nilisema kwa vijana wadogo, fanya masaa mengi ya kazi kwa sababu bado mna nguvu. Kwa hiyo fanyeni masaa hayo 12, 14 ili uweze kupata kipato kikubwa zaidi. Na kitu kingine ambacho ameongea ambacho nacho nimekipenda na nataka kukazia ni kwamba usio mtu wa kuyumbayumba. Ukiwa na wazo fulani, kazania hilo wazo lako mpaka kieleweke. Kwa hiyo usiwe leo ukiambiwa hiki unayumba huku, ukiambiwa hiki unayumba huku, hapana. Yaani wewe ukiamua kitu unakuwa unakifanya. Lakini kabla ya kuamua, kaa chini, tafakari, fikiria. Lakini ukishafanya maamuzi, basi hayo maamuzi yakazanie. Na kitu kingine ambacho ameongea hapa, amesema tutafute ushauri. Unajua kuna pande mbili. Kuna mtu anataka ushauri, mwingine anaona aibu kwenda kuomba ushauri. Kwa nini uone aibu? Hakuna mtu alizaliwa anajua kila kitu. Kwa hiyo usione aibu kuomba ushauri kwa mtu. Lakini na wewe unayetoa ushauri, usiwe mtu wa kumbania mwenzio.
Mpe tu ushauri, mpatie bure, maana na wewe umepata bure jamani. Kwa hiyo tupende kutoa kuliko kupokea. Mtu anapokujia kutaka ushauri, mpatie ushauri. Lakini na wewe usi unaogopa kwenda kutoa ushauri, kwenda kupata ushauri eti labda atanicheka. Kwa nini akucheke? Hakuna mtu amezaliwa na kila kitu na chochote kile. Kila mtu anajifunza tu hapa duniani. Kwa hiyo kama mimi nimejifunza leo, wewe ukajifunza kesho, ni sawa tu. Kuna aliyejifunza jana. Kwa hiyo hivyo ndivyo siri ya mjasiriamali. Mjasiriamali anapenda kujitoa na kutoa kwa ajili ya watu wengine. Lakini mjasiriamali anafanya bidii. Mjasiriamali anapenda maendeleo. Kwa hiyo huyo ndiye mjasiriamali halisi. Swali nimelipata moja tu la kutoka kwa dada Esther. Kama una maswali mengine uniulize kusudi kesho tunapomaliza misingi ya ujasiriamali kwa wiki hii tuwe tumemaliza kila kitu, kwa sababu wiki ijayo tutaanza kuona yale mawazo potofu yanayotufanya tusiwe tunaenda vizuri. Kuna mawazo mengine ambayo yanatupotezea muda pasipo sababu, yanatupotezea hela zetu pasipo sababu, ambayo yanatakiwa tuyaache. Kwa hiyo mimi leo naona nishie hapo, niwatakie kila la heri. Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu Baba Mungu wa mbinguni, tunasema asante tena kwa kipindi hiki cha ujasiriamali. Vipindi vingine vinavyoendelea uweze kuwa pamoja nasi, utubariki katika jina la Yesu, amina.